Sehemu ya ibada ya nyimbo katika dunia ya sasa inafaa kuwa na marekebisho.
Kweli.
Wanadamu wengi leo wanaojiita waabudu katika sifa za nyimbo wanahitaji kufanya marekebisho. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kama vile tumeona kwamba sadaka haichukui sehemu ya Mungu, kama vile tumeona kwamba hauwezi kumpendeza Mungu kwa sababu ya dhabihu wakati moyo wako uko mbali na yeye, ndivyo ilivyo na ibada ya sifa.
Uko mbali na yeye.
Leo hii naona watu wengi wanapotunga nyimbo zao zimelenga tu watu fulani fulani.
Mm.
Utasikia nibarikiwe waone, utasikia maadui zangu watashangaa, sijui hizi vitu munazitoa wapi?
Mm. Mm.
Maandiko hayakusema mambo kama haya.
Mm.
Maandiko yanataka sifa kwa Mungu. Ndio maana kitabu cha Zaburi kinasema nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zikinywani mwangu daima.
Na utukufu ni wake.
Mm.
Utukufu unamrudia Mungu. Lakini sisi tunatoa wapi wimbo wa dakika 5, wimbo wa dakika 6 ya kuimba maadui, ya kuimba vile watakereka, ya kuimba vile Mungu atawaadhibu? Hivi si ujumbe ambao Mungu anataka tufanye. Kwa hivyo katika ibada ya sifa ni kwa sababu ibada ya sifa ni mojawapo ya ibada itakayodumu milele. Hata mbinguni watu watamsifu Mungu milele.
Yeah.
Sasa niambie, mbinguni watakuwa na sifu maadui, watakuwa wanazungumzia maadui gani kule mbinguni?
Badala ya upendo basi itakuwa ni
Aha.
Manake wimbo wa sifa na wimbo wa kumwabudu Mungu unafaa kuwa ni wenye kumsifu Mungu na utukufu ukimrudia Mungu.
chuki,
Mm.
Wimbo wa pili ambao mwanadamu anaweza kuimba leo ni wimbo wa kupeleka ujumbe.
Mm.
Na wimbo wa kupeleka ujumbe haulengi mtu fulani, haulengi kabila fulani, unalenga watu wote.
wala kabila wala lugha, mwanadamu
Kama vile kitabu cha Ufunuo kinasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, hawahubiri hao wote wakao juu ya nchi, kila kabila, lugha na taifa
Mm. Mm.
na jamaa.
Mm.
na jamaa. Kwa hivyo kama utatunga wimbo wa kupeleka ujumbe, tunga wimbo ukijenga mada zako katika ujumbe unaopeleka, si watu fulani.
Amen. Amen.
Kama utatunga wimbo wa sifa, msifu Mungu.
Amen.
Wachana na habari ya maadui, sio watakereka, sijui malaika, sijui njoo uadhibu, sijui wacha nibarikiwe wakitazama, sijui hizo vitu zinahitaji marekebisho kwa watu wanaomwabudu Mungu katika nyimbo za sifa.
Mm. Mm.
Na ikiwa tunataka kumsifu Mungu na sifa ambazo zinakubalika, tuondoke katika mifumo ya nyimbo ya namna hizo, kwa sababu kama vile sadaka, nyimbo pia zinafaa kuchukua sehemu ya kumtukuza Mungu, wala si kutukuza mwanadamu. Asante.
Amen. Ndugu David.
Asante sana Elda pamoja na ndugu Peter kwa ajili ya swala hilo. Pengine tu kwa kutilia msumari ili kusummarize jinsi tulivyojifunza, tunatamani ya kwamba ibada zetu zikaweze kuwa ni ibada za kudumu, na kudumu kwake unajengwa katika ile misingi ambayo tumeangalia, na msingi mmojawapo ni kwamba ukaweze kuwa na kiu ya kumjua, kutaka kumjua Mungu zaidi, na katika hiyo unapata jambo jipya kila wakati, unapata wimbo mpya kila wakati, na unapata sababu mpya ya kufanya nini, ya kumwabudu Mungu. Hata haishi hapa, kwa sababu umelele huo unaingia katika sehemu ya pili itakapokuwa tumeirithi mbingu mpya na nchi mpya, kwa sababu kule napo kutakuwa na sifa kila wakati.
Mpya.
Lakini sifa hiyo haiji tu kwa sababu unaimba tu kwa kutoelewa ama kuimba tu kwa sababu ni kuimba, lakini kutakuwa tunajifunza jambo jipya, jinsi tulivyokombolewa kila wakati. Katika kujifunza kule kwa kila wakati jinsi ulivyokombolewa kwa njia ya thamani, katika njia hiyo utapata una jambo jipya kila wakati la kumshukuru nalo Mungu. Utakuwa unamsifu Mwenyezi Mungu kila wakati kwa sababu ya ai, Mungu umenifanyia.
Umefanyia, umenitendea.
Yaani ilikuwa ni angalia hapa, kumbe ilikuwa hivi ndio ikawa hivi.
Yeah.
Ah, Mungu umenifanyia.
Unastahili kuinuliwa
Unapata kila wakati unapata sababu mpya kufanya nini?
ya kumtukuza.
Lakini mwanzo uweze kuwa na ile interest ama hamu ya kutaka kujua zaidi. Alafu Mungu anakutengeneza, unadumu katika nini? Ibada kila wakati, unadumu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, unaachana na uchafu na kuchuchumilia wokovu ambao unazidi kutuongoza katika kila wakati. Asante sana, Mungu atubariki sana.
Msikilizaji, ibada isiyo na mwisho. Tumefika tamati, hadi kipindi kingine. Ndugu David, tuongeze kwa ombi.
Asante tu.
Ombi. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa umbali huu ambao umetu